Bwana, karibu sana kupitia Bentv Media. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo, kukuletea zile updates mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Ben Talented. Leo nipo na mchambuzi Hamisi Kabwe kutokea pale Radio 1 na ITV. Tunazungumza mpira. Tunafahamu kwamba Kombe la Mapinduzi linaendelea kule Zanzibar visiwani na Simba Sports Club leo anaingia mchezoni. So tutaenda kuzungumza huu mchezo kwa ufupi na baadaye baada ya game kumalizika, basi tutapiga story zaidi na Hamisi Kabwe. Hamisi Kabwe hupo live kupitia Bentv Updates.
Niambie Ben, mambo yanaendaje?
Bwana, safi za weekend.
Weekend namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri. Mungu anajalia kheri kaka, tuko vizuri, mambo yako vizuri.
Naam, hilo ndo la msingi sana kakaangu. Bwana, sasa Simba leo anacheza leo.
Ndio.
Tuzungumze kidogo huu mchezo wa Mapinduzi kwa kuangalia haraka haraka huu mchezo, pengine Simba anaenda kutengeneza timu kuboresha pale ambapo walipokosea katika ligi kuu ya NBC.
Kwa nature ya mchezo wenyewe ni mchezo ambao mi nafikiri Simba wanautumia kama sehemu ya mwalimu kwanza kukijua kikosi, sababu mwalimu ni mpya, lakini pili ni nature ya mashindano yenyewe. Kwa timu kama Mwembe Makumbi, Mwembe Makumbi inashiriki ligi kuu ya Zanzibar, so ukiangalia ubora daraja lake ukilinganisha na Simba, bado huoni kama ni timu ambayo inaweza ikawapa challenge Simba, huoni kabisa, umeona, kwa sababu ya ubora walokuwa nao Simba, kwa sababu ya namna ambavyo Simba wanavyoenda kuyaendea haya mashindano hivi sasa. Kama umegundua Beni, Simba na Yanga wameenda kwenye haya mashindano serious sana, kwa sababu ya maandalizi kwa kipindi ambacho walichokaa hapa katikati baada ya mapumziko ya AFCON. Umeona sasa, ili kugain fitness, kuna baadhi ya wachezaji wapya wanaingia. Kwa mfano tumeona Yanga wameingia kina Maruf Tchakei, kina Damaro Camara. Umeona Simba kuna baadhi ya wachezaji wameongeza ambao wameenda kufanya trial, umeona wa kina Charles Ouma. So ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambazo zitakuja hapa mwanzoni kabisa, umeona, mwa mwezi wa kwanza na mwishoni mwa mwezi wa kwanza, mwanzoni mwa mwezi wa pili. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi. Mwalimu Steve Barker ni mpya, atataka kujua baadhi ya wachezaji, atataka kuwajua wachezaji kwa nini walikuwa hawaingii kikosi cha kwanza. Kuna baadhi ya wachezaji wakina Semfuko Charles, umeona. Lakini kama haitoshi pia ataangalia nafasi ya golikipa Hussein Abel ambaye amebaki yeye peke yake baada ya Pimpin Kamara, Yakubu Suleimani kuumia na wale vijana wawili ambao mpandishwa kutoka under 20. Je, yeah, kuna umuhimu wa kwenda kununua golikipa mwingine? Umeona kama hakuna huo umuhimu kutokana na kiwango atakachokionyesha Hussein Abel, wale madogo kutoka under 20, kwa sababu tumekuwa tuna utamaduni wa kupandisha under 20 kwenye kikosi cha kwanza sisi hizi timu zetu kutoka Tanzania, alafu hawapewi nafasi, yaani wanakuwa sehemu ya kuwa backup tu basi, sio kupewa nafasi moja kwa moja. Lakini kama haitoshi pia kujua tabia za wachezaji. Umeona, mchezo kama huu ni mchezo ambao naamini Simba atakuwa ana asilimia kubwa ya kuutawala. Ni mchezo ambao Simba ana asilimia kubwa za kushinda. Kwa hiyo atakuwa anaangalia tabia za wachezaji. Mchezaji huyu kwa nafasi nilompanga anaweza akanipa nini? Ana nini special? Kitu gani cha ufundi ambacho hana napaswa kumuongezea? Tabia yake akiwa uwanjani ni mvivu, inakuweje kwa aina ya timu kama Mwembe Makumbi, ni timu ya kawaida, nimempa nafasi mchezaji kama huyu, mbona perform? Ni details ndogo ndogo ambazo nafikiri mwalimu leo atautumia huu mchezo kama sehemu ya kukijua kikosi chake na kujua ni aina gani ya wachezaji anapaswa kuanza nao kwa maana ya safari yake kama kocha wa Simba, na wachezaji gani ambao hapaswi kwenda nao, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wamependekezwa kuna ndio kutolewa kwa mkopo wengine, lakini wengine kuachwa. Umeona? Sasa mwalimu alipiga stop kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ambazo sio rasmi, hizi tunaziita nyepe nyepe.
Umeona? Alipiga stop baadhi ya wachezaji wasiondoke kwanza mpaka atakapowaona. Mpaka atakapowaona. Siuelewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia itakavyokuwa. Baada ya hapo sasa tutatoa comments kulingana na kile ambacho tulichokiona, lakini nini mwalimu atakachokisema baada ya mchezo.
Sawa, umezungumza hapo kwamba kuna wachezaji ambao wapo katika majaribio kwenye kikosi cha Simba Sports Club na michuano hii ya Mapinduzi ndio wanaenda kuona uwezo wao ili kusudi waweze kusajiliwa. Timu zetu hizi zimekosa scout za kutosha mpaka tunaanza kujaribu sasa wachezaji ambao pengine hatuna imani nao, Bwana Kabwe.
Hilo ni moja kati ya jibu nafikiri ambalo pia ulipaswa kujijibu wewe Beni, kwa sababu mara kadhaa ambazo tumeona hapa Simba wakifanya usajili, tukiwa kweli kabisa, Simba wamekuwa wakiangukia pua.
Mm.
Kuna baadhi ya sajili zimekuwa za kawaida. Na sera ya usajili wa mpira wa Bongo ikoje? Kunakuwa kuna kamati ya usajili.
Mm.
Ile kamati ya usajili kuna mataita wale, mabosi vibopa wale, unajua wale wanaenda kutafuta wachezaji umeona, lakini kama haitoshi pia kuna mawakala wanakuwa wanaita wachezaji wao pale, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanawaangalia, na unajua sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa tofauti na zamani. Unaweza ukasajili mchezaji kwa kuletewa tu, lakini sasa hivi video zipo, unamwangalia mchezaji akikuvutia unapeleka kwa benchi la ufundi na wenyewe wanashauri, mnamsajili. Lakini pia kuna mambo tena, masuala ya fedha, umeona.
Mm.
Kama fedha ni nyingi kaka, wewe unajua kaka, kama fedha ni nyingi watu hawana mpango wa kufanya nini, wa kumsajili huyo mchezaji, wanamkaushia, wanaenda kwenye
Yeah. Affordable.
kwa mtu kwa wakala, wanaenda kwa wakala au mchezaji ambaye thamani yake kidogo ipo chini.
Mm.
Kwa kumekuwa kuna huo ujanja ujanja. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, inawezekana Simba wanamfanyia trial mtu kama Charles Ouma ama Bright Anukani kwa sababu tayari walishagongwa na nyoka.
Mm.
Sasa hivi kila jani litakalowagusa wanashtuka, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuja wakaambiwa bana, wale ni wachezaji wazuri, alafu wakawakataa. Na kuna baadhi ya wachezaji walikuja wakaambia hao ni wachezaji wazuri, wakawakubali, alafu kumbe ni wa kawaida.
Mm.
Hiyo hali kidogo nafikiri kwenye dirisha hili dogo, nadhani kwa mtazamo wangu mimi wameona kwamba hawawezi kujaribu tena hicho kitu. Sasa inawezekana kwa sababu mimi nafahamu mimi kwa mtu kama Charles Ouma, alafu mwingine anaitwa Bright Anukani.
Mm.
Bright Anukani anatokea Uganda.
Mm.
Uganda ni wabishi, ni wabishi sana kwenye kunani, kwenye kukubali wachezaji wao labda wafanyie trial au vipi, au kuja kucheza huko Afrika Mashariki.
Mm.
Ni wabishi wabishi sana. Kwa sababu mwenyewe nilipata mashaka kidogo.
Mm.
Sasa nilikuwa nawaza nje ya box. Sasa inawezekana walichokifanya mawakala ni kuwapelekea wale wachezaji Simba, bwana wachezaji ni wazuri. Simba wakaona tusiwasajili moja kwa moja kwa sababu tuna mashindano ya Mapinduzi na mashindano ambayo hayana limitation, hebu ngoja tuwaone.
Tuwaone. Mm.
Na kocha si yupo Steve Barker anafanya mazoezi, atawaona, anaweza pia naye akatoa maoni yake.
Mm.
Mwisho wa siku tukafanya nini? Tukawasajili. Sasa hiyo inakuonyesha kwamba scouting ya nandi ya timu zetu ni ya kawaida sana sana, ni ya kawaida sana, huo ndio ukweli. Lakini pili, tunashindwa kuchagua wachezaji katika njia sahihi ipasavyo.
Sawa, Bwana Kabwe, kumekuwa na maneno mtandaoni kuhusu namna ambavyo kocha wa viungo wa Simba bwana, kocha wa viungo wa Simba, kumekuwa na maneno kwamba mbona mwili wake na viungo vyake, nadhani umeelewa kama umekutana nao hiyo, yani ni kama vile anataka kucompare na ule kocha wa Yanga. Sasa kocha wa viungo anatakiwa kuwa hivi hivi na hivi, amekuwa mengi sana. Kuna haja sasa ya kuanza kuangalia kocha wa viungo yuko hivi au yuko hivi.
Hapana, hapana, hamna haja kuangalia kocha sio viungo yuko hivi ama yuko hivi, kwa sababu ile ni taaluma.
Mm.
Unajua kuna baadhi ya vitu sio mtazamo, ni fact. Ile ni taaluma kaka, umeona watu wanaingia kabisa, wanaingia shule anasoma, kwa sababu issue ya masuala ya nani ya fitness kaka, huwezi kufanya wala mimi siwezi kufanya.
Mm.
Wewe unaweza ukaa Mwili wako mimi naujua mimi wewe. Mwili wako mimi naufahamu vizuri mwanangu. Umeona, wala sio mnene kama mimi. Lakini kwenye eneo la fitness, nikikuchukua uende ukamfanyisha mtu fitness, tutadanganyana kaka, kwa sababu ni taaluma. Ila wewe mwenyewe unaweza kumaintain mwili wako hivyo. Lakini mimi ni mnene. Inawezekana mimi nikawa ni mtaalamu wa masuala ya fitness. Nikajua hichi kitu kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Umeona eh? Kwa ajili ya kuwasaidia wachezaji wangu kwa hivyo na kocha wa Simba wa viungo ni kocha ambaye ana taaluma hiyo, kwa sababu kafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Kama asingekuwa na taaluma hiyo kaka, mimi nakuhakikishia asingefanya nini? Asingeajiriwa na Simba Sports Club. Ni kocha ambaye ana taaluma, ni kocha ambaye ana vigezo. Na kama unakumbuka tena, ngoja nikukumbushe kitu sasa. Kama unakumbuka Simba walikuwa na kocha wao anaitwa nani yule ambaye yuko Mali hivi sasa. Ametoka juzi tu hapa. Alitoka kidogo. Rido Baden, umeona ambaye yuko Mali, timu ya taifa ya Mali. Ukimwangalia kama goigoi hivi, yani alikuja na Fadlu Davids. Ukimwangalia kama goigoi hivi, lakini kwa sababu ya taaluma yake umeona alipata kazi Raja Casablanca, akatoka Raja Casablanca akaja Simba, ametoka Simba sasa hivi yuko na timu ya taifa ya Mali.
Goigoi.
Sasa kaiangalie timu ya taifa ya Mali, kasi, uwezo wake wa fitness ulivyo, namna ambavyo anafika kwa watu ni physical battle, alafu muangalie yeye jinsi alivyo. Kama muonekano unaweza ukatafsiri ubora wa kocha, lakini kama haitoshi, ukimwangalia kocha wa Simba Sibusiso Mahula, ukimwangalia tu jinsi alivyo, unaona kabisa jicho ambalo limeshiba, sio masiara.
Miraba fulani hivi.
Ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye eneo la mazoezi, anajua namna ambavyo anavyofanya. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi hapo sina shida yoyote mpaka tuone kazi yake. Na Simba hapo katikati, kama umegundua, kuna wachezaji wengi walikuwa wanafeli sana kwenye issue ya fitness. Walikuwa wanatoka juu, kuna muda walikuwa wanaanza kwa mpira kwa spidi, alafu kuna muda walikuwa ukifika unaona moto umekata, kama ulikuwa unafuatilia vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba walihitaji maboresho na wamefanya kwa mtu kama Sibusiso, umeona, Mahula, mimi nafikiri sioni kama kuna shida yoyote.
Sawa, tumalizie sasa kwa watani ambao nao pia Yanga wameelekea huko huko Zanzibari kwa ajili ya michuano hii. Kwenye sajili zao mbalimbali ambazo wamezisajili pia kina Damaro, kina Emmanuel yao, kina Tchakei na baadhi ya wengine ambazo hazijakamilika dirisha hili dogo. Kwenye sajili hizi ambazo wamezifanya Yanga wanaenda kuboresha kwa sababu wachezaji wengine baadhi ambao wanasadikika wanaachwa ndani ya klabu hiyo nao wanatimkia katika Singida. Kwenye hizi sajili ambazo wamezifanya Yanga zinaenda moja kwa moja kuanza kwenye kikosi.
Kwa sajili ambazo wamezifanya Young Africans, mimi naamini nyingi nyingi zinaweza zikaenda zikaanza kwenye kikosi. Umeona eh? Kwa mfano kama sajili ya kwanza ni sajili ya mtu kama Mohamed Damaro Kamara.
Damaro.
Mohamed Damaro Kamara, tukiwa kweli kaka, ni moja kati ya sajili nzuri sana ambayo ukiangalia kwa Young Africans ni aina ya wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji. Huo ndio uhalisia. Yaani watu wakubali wakatae. Mohamed Damaro Kamara ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika sana na Young Africans. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu Yanga walikuwa hawana huyo kiungo mkabaji pase. Yanga walikuwa na aina tatu ya viungo. Walikuwa na box box midfielder ambaye humo sasa unampata mtu kama Mudathir Yahya, unampata mtu kama Duke Abuya pia ana uwezo wa kucheza hivyo, lakini pia Duke ana uwezo pia wa kucheza kama central midfielder. Lakini humo pia unakutana na mtu mmoja anaitwa Musa Barakonte. Musa Barakonte na yeye pia ni central midfielder. Umeona eh? Ni central midfielder Musa Barakonte.
Midfielder.
Kwa hiyo unakuja kugundua moja kwa moja ya kwamba Yanga walikuwa hawana huyo kiungo mkabaji. Kwa mfano Azizi Andabwile, na Azizi Andabwile na yeye pia ni holding midfielder.
Sio defensive, sio combative midfielder, ni holding, ana hold mchezo, umeona eh? Anaweza kaathiri mchezo kwenye maboksi yote mawili, la kwake na la mpinzani. Lakini unapomzungumzia Mohamed Damaro Camara ni defensive, yani kazi yake ni kuilinda ile back four nzima, umeona, ni kuilinda ile back four ya kikosi cha Young Africans.
Mm.
So ukiniuliza mimi nitakujibu ya kwamba walikuwa wanakosa mtu wa namna hiyo, lakini kitendo cha kumpata Mohamed Damaro Camara kwangu mimi kimahitaji watakuwa wamefanikiwa sana sana, mimi naamini watakuwa wamefanikiwa sana, na inaweza ikawapa hata option ya kwamba leo hii hayupo mtu kama Duke Abuya, umeona yupo mtu fulani, basi tunaweza tukamtumia huyu mtu kuweza kucheza vizuri zaidi.
Okay. Mm.
Lakini kwa mtu kama Marouf Tchakei, Marouf Tchakei kaka ni 50-50.
Mm.
Bado sikubaliani na ule usajili, bado naona ni usajili ambao unawashusha Young Africans, yaani usajili ambao hauwezi kuwapa kitu bora zaidi.
Okay.
Yaani mimi naamini sikufichi Beni,
Mm.
Yanga ilikuwa na viungo hatari na bora wa kutisha kwenye eneo lile la ushambuliaji, mtu kama Faisal Salum Feitoto Abdallah, mtu kama Aziz Ki, walikuwa wanakupa goals, wanakupa assist, goals, assist kila msimu. Sasa unaenda kumchukua Marouf Tchakei, mpaka hivi sasa hana assist wala goli, lakini kuna muda Marouf Tchakei ni pancha, umeona, hachezi kwa muda mrefu, hana consistency ya kucheza muda mrefu, miaka 30.
Mm.
Yanga wanaenda wapi? Hauoni kama wanazishia standards zao? Dumbia wanataka kumtoa kwa mkopo, na taarifa zilizopo ni kwamba mambo yanaenda vizuri, kwa sababu alikuwa hakupi hicho kitu bora, na ni kwa sababu kocha alihitaji huyo namba 10 bora zaidi.
Mm. Mm.
Kocha alihitaji huyo namba 10 bora zaidi kwenye eneo hilo, lakini kwa Dumbia anaonekana hawezi kukupa hicho kitu. Alafu tena unaachana na Dumbia, unaenda kuchukua mtu ambaye pia na yeye namba zake kwenye ligi huwa haziridhishi.
Okay. Mm.
Mimi sioni kama ni sahihi zaidi, lakini kuna mshambuliaji pia wanamtaka anaitwa Depu, umeona eh?
Mm.
Angola. Huyu.